Mugumu people, punga mkono tusalimiane ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, karibu sana Serengeti, karibu Mugumu. Tumeanzia Isenye alipofanya mkutano wake wa kwanza, tukaja Manchira na sasa anahitimisha ziara yake katika kanda ya Serengeti, viwanja vya Right to Play Mugumu mjini, jimbo la Serengeti. Karibu sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Nichukue fursa hii pia kuwakaribisha wajumbe wa kamati kuu katika jimbo letu. Niliongea tarehe 10 hapa mwezi wa 7, ninarudia tena. Tokeni muambie dunia, muambie Watanzania, muambie watu wa Machochwe, watu wa Merenga, Wanyamakendo, Bonchugu, Mbilikili, Bisarara, Sedeko, kote na vijiji vyote vinavyozunguka hifadhi, vijana wao wamekwenda wapi? Wiki mbili zilizopita, Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wa Machochwe mko hapa, vijana 10 mpaka leo hawajulikani walipo. Jeshi la polisi tokeni. Camillus Wambura, IGP, tuambie Watanzania vijana wanaoishi pembezoni ya hifadhi wanakwenda wapi? Hilo la kwanza. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye jimbo letu kuna kitu kinaitwa Saiga. Saiga ni kero, wananchi wamechoka. Uongo kweli? Saiga, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni jina la Kikurya, ni neno la Kikurya linalotumika kwa ajili ya wananchi kwenda kufanya shughuli za maendeleo. Wanaleta miradi kwenye kata, vijiji pamoja na vitongoji kama kujenga zahanati, vituo vya afya, madarasa, maabara, ofisi za serikali. Wanawaambia wananchi wajitolee kwa kufatana na makundi rika, wazee, vijana na wanawake. Wanapeleka michanga, wanapeleka maji, wanapeleka kokoto, wanapeleka viashiria vyote vinavyohitajika. Lakini cha ajabu sasa, pamoja na kujitolea muda wao, bado wanachangishwa wamalizie yale maboma. Wanachangishwa kati ya 15,000 mpaka 30,000 kwa kaya. Hilo ni jimbo zima ukiondoa hizi kata za mjini. Nilikuja hapa nikapiga marufuku kwenye ziara yangu ya mwezi wa 7, lakini cha kusikitisha, makamu mwenyekiti, baada tu nilipoondoka jimboni, watu wamekamatwa, watu wamepigwa na migambo huko Nyansurura. Nyansurura mko hapa? Wamepigwa na migambo, wamekamatiwa masufuria, wamekamatiwa mbuzi, kuku, kila wanachokikuta chochote wanasepa nacho. Sasa niambie serikali na mkurugenzi unanisikiliza, kama serikali mmeshindwa kukusanya kodi, mmeshindwa kuwaletea wananchi maendeleo kwa kodi mnazokusanya, acheni kukusanya kodi. Na narudia tena, hakuna mtu kwenda kufanya saiga. Unaelewana? Na nitaomba makamu mwenyekiti uje ujazie hapo. Hakuna saiga jimbo la Serengeti, walete maendeleo. Sawa sawa. Kwanza pesa wanazokusanya wanafanya nini? Wanakula tu hao wenye viti ambao waliwekwa na Magufuli. Uongo kweli? Wanasomea mapato na matumizi. La mwisho, wakina mama wa mamlaka ya mji mdogo wanahangaika sana, wanahangaika kama sio wakazi wa hapa. Wajasiriamali leo wanahamishwa kutoka eneo hili wanapelekwa eneo jingine, hawana sehemu maalumu ya kufanyia biashara. Halmashauri imeshindwa kupanga huu mji. Hii ni mamlaka ya mji mdogo, lakini wamefeli. Hii serikali ya CCM haifai, tukaipumzisha, tuingie madarakani, tuwaonyeshe mambo yanavyowekwa sawa sawa. Sawa sawa, ndugu zangu, mnanielewa? Kipindi ambacho tunaongozwa na mama huyu anayejiita nani kama mama, ndio wanawake wamepata.
Uongo kweli? Anatuwekea mabango, sijui nani kama mama ameleta madarasa, ameleta pesa za afya. Naomba nimwambie Rais Samia, mabango hayatakufanya uwe rais uchaguliwe tena, na wala hayatakufanya uwe maarufu kama hutotatua matatizo ya msingi ya wananchi. Mabango hayo, madarasa, maji, zahanati unazobandika kwenye mabango unasema umeleta fedha, yanatakiwa yajionyeshe kwenye maisha ya Watanzania, si ndio? Waende zahanati wakute dawa, wapate maji safi na salama, watoto wawe na madarasa ya kutosha na wakae kwenye madawati, lakini sio kwenye mabango. Sasa kuna jamaa hapa anajiita mbunge, jamaa Bwana Manywele. Hivi alishafanya mkutano? Nilimchallenge, nilifanya mikutano 40 kwenye hili jimbo na nilisimama pale stendi ya zamani nikasema kama yeye ni mbunge, kama yeye ni mwanamme, apite kote nilikopita Msubati. Amepita. Sasa huyu jamaa ni wa kupiga chini. Sawa sawa ndugu zangu. Ninawashukuru sana watu wa Mugumu. Mimi bado nina nia njema. Binti yenu bado nina nia njema na nina nia njema na nina nia ya dhati ya kuendelea kuwatumikia. Mimi ndio mbunge wenu, sio Bwana Manywele. People! Asanteni sana watu wa Mugumu.
Hii ni STV.
Siku hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu kiganjani tu.
Hata mimi.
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 Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.